Bila shaka unafahamu kwamba moja kati ya taarifa kubwa ambayo imechukua nafasi hivi sasa kupitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii ndani ya Tanzania na nje ya Afrika Mashariki ni kuhusiana na tukio la msanii wa muziki wa Bongo Flava ambaye pia ni msanii anayesimamiwa na uongozi wa record label ya WCB, na hapa namzungumzia Zuchu, kuhusiana na tukio lake la kurushiwa chupa pamoja na mawe alipokuwa kwenye steji ya Wasafi Festivals ambayo ilifanyika mnamo tarehe 28 kule mkoani Mbeya. Na hii ilikuwa ni moja kati ya taarifa kubwa ambayo ilimake headline kwa kiasi kikubwa, na ilikuwa ni taarifa mbaya sana kwa kweli katika uongozi wa WCB, lakini hata kwa wasanii pia. Maana hii sio picha mzuri kwa msanii kuwepo kwenye stage na kisha kuweza kurushiwa vitu kama chupa, viatu na vitu vingine ambavyo vinaweza kumletea athari msanii. Sasa baada ya hii taarifa kuendelea kumake headline na kuwa taarifa kubwa, ni kwamba walezi wa sanaa Tanzania, kwa maana Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, ambapo BASATA wameamua kuingilia kati na kutoa tamko kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea kuchukua nafasi kinachomhusisha Zuchu kufanyiwa kitendo ambacho sio cha kiungwana. Na kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram, BASATA wamekuja kutoa maelezo marefu na wakilani tukio ambalo Zuchu amefanyiwa kwa kurushiwa chupa, viatu na vitu vingine ambavyo vingeweza kumwathiri msanii. Na hapa ni nukuu kile ambacho BASATA wamekuja kukiandika kwenye taarifa yao. Kwa mujibu wa kanuni ya 50 ya kwanza za kanuni za Baraza la Taifa ya mwaka 2018, baraza inapewa mamlaka na kwa Baraza la Sanaa la Taifa kwa mratibu wa matukio yote ya shughuli za sanaa nchini, yakizingatia misingi ya kiuzalendo, kiungwana, utu na mshikamano. Baraza la Sanaa la Taifa linalaani tukio lilovuruga utumbuizaji kwa mwanamuziki Zuhura Othman Soud maarufu kama Zuchu kwa kutupiwa vitu jukwani na mashabiki wasiokuwa waaminifu katika tamasha la Wasafi Festivals la Septemba 28 mwaka huu 2024 mkoani Mbeya. Baraza linatoa rai kwa wadau wa sanaa na wasanii kuweza kuheshimu misingi ya kiungwana ili kuweza kuepusha migogoro isiyo na tija. Pamoja na hayo, waandaaji wa matukio wanatakiwa kuweka uwepo wa mazingira salama kwa wasanii na wadau wake wakiwa katika majukumu yao.